Karibu kwenye chaneli yangu hii na hapa utajifunza mambo mbalimbali. Leo utajifunza mbinu tunazoweza kutumia ili kupunguza matumizi ya bando. Mambo gani unapaswa kuzingatia ili kupunguza matumizi ya bando? Angalau tutataja mambo 7 ya msingi ambayo yatakusaidia kupunguza matumizi ya bando. Kuondokana na kero ya kukatika katika kwa bando bila kujua hata bando limeishaje. Angalau mbinu hizi zitaweza kusaidia ukatumia bando lako na ukalimaliza ukiwa umeridhika kabisa. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kudhibiti matumizi yako ya bando, hakikisha unazima data baada ya kumaliza matumizi yako. Umemaliza kuvinjari kwenye Google Chrome, WhatsApp, Facebook, hakikisha umezima data yako. Lakini jambo la kwanza. Jambo la pili, epuka kuminimize application bila kufunga, kwani kufanya hivyo kuna uwezekano mkubwa wa app zako kuendelea kuwa zina access. Tukisema kuminimize tunamaanisha nini? Kwa mfano umeingia Facebook au WhatsApp, baada ya kucheki ulichokuwa unakicheki labda ukaminimize kama hivyo, ukaja ukaingia Instagram, si ndio? Umecheki Instagram vitu vyako huko ukaminimize. Lakini sio hivyo tu, labda ulienda hata ukafika mpaka kwenye Facebook, ukafungua Facebook yako, ukafanya mambo kadhaa, kisha ukaminimize. Page ambazo tunasema tumeminimize unaweza ukaziona hapa. Facebook nimeminimize, Instagram nimeminimize, WhatsApp pia, na hata vitu vingine vingine kama hivyo unavyoona kwenye video yako. Sasa unapokuwa umeminimize vitu hivyo, data zinaendelea kutumika kulingana na kile ambacho umeminimize. Kama uliminimize WhatsApp, kuna vitu vitaendelea kuaccess kule, kama ni Facebook, kama ni WhatsApp na app nyingine ambazo umeziminimize. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho unatakiwa ukifanye ili kupunguza matumizi ya data zako, MB zako ziende sawa, punguza notification kwenye simu yako. Hili unaweza ukaenda kufanya kwenye setting. Unaweza ukaenda kwenye setting, kwa mfano ukagusa setting hapo, ukaenda kutafuta sehemu ya notification. Mfano kwenye simu yangu hapa anasema notification center. Ukifika kwenye notification center hapa, unashuka chini anasema notification management. Ukigusa notification management, zitakuja application zako zote ambazo unaweza ukapata notification, na pia hapo juu hivi kwa mfano message, Phone Master, Boom Player, Games hizo, Chrome, YouTube, vitu kama hivyo. Unapokuwa uko online, hata kama ufanyi jambo lolote, zile notification zinapoingia kwa vyovyote vile data zako zinaendelea kukatwa. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kufanya. Angalau ukiangalia kwa kwangu mimi, unaangalia unaona nimemute notification zote hizi nimemute. Hii inasaidia data kutokwenda haraka, kutokuisha haraka haraka. Kwa kadri ambavyo unaziruhusu notification nyingi ndivyo unavyoruhusu matumizi ya bando lako kuisha haraka. Jambo la nne la msingi, ikiwa unatumia WhatsApp, epuka kuruhusu auto download. Kwa mfano umetumiwa picha kwenye magrupu mengi mengi, ikiwa umeseti auto download, tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba hata kama hujaingia kwenye WhatsApp, lakini data ziko on, WhatsApp inaendelea kufanya kazi kama inavyopokea, inapokea pia picha, inapokea messages za jumbe za kuandika, ina download yenyewe, MB zinaendelea kulika kulika kulika. Na ukumbuke kama videos, picha zinachukua MB nyingi. Kwa hiyo ikiwa picha ni nyingi hivyo hivyo, kama ambavyo zinaweza kumaliza nafasi ya simu, lakini pia zinaweza kumaliza MB zako. Jambo lingine la nne, usiruhusu pia kitu kinaitwa autoplay kwenye YouTube, Facebook au kwenye app nyingine yoyote. Kwa mfano wengine wameseti autoplay kwenye Facebook, wakiingia kwenye Facebook, kwa mfano anaenda sehemu ya picha, akifika sehemu ya picha unakuta picha zinacheza zenyewe. Hilo nalo linaweza kumaliza MB zako. Au kwenye YouTube, mtu alishika YouTube simu yake, kaenda kwenye YouTube, kagusa YouTube, ameweka autoplay, zinaanza kucheza zenyewe, hata kama amejisahau kidogo akiwa anafanya shughuli fulani, si ndio? Kija kushtuka, oh, bando limeisha. Kwa hiyo epuka kabisa ku set autoplay.
Play kile ambacho unakiona unahitaji kukisikiliza, kukitazama kulingana na nafasi na muda wako. Lakini jambo la sita hapa, unapotazama video hasa kwenye YouTube, kuna mahali YouTube hata Facebook, ukiingia kwa mfano kwenye YouTube ukaruhusu video yako, angalau kuna sehemu kwenye video pale anaonyesha kwamba unaweza ukachagua uwezo wa hiyo video kuonekana.
The rock rocks are gone back to the zebras again.
Unaweza ukachagua kiwango cha muonekano wa video yako.
But the third time, we have already killed one zebra
Kwa mfano kwenye quality. Kwenye quality hapa kuna
is going.
1080, 720, 480, 360, 240, 114, ndio, na auto 240. Sasa kadiri unavyochagua pixel kubwa zaidi, yani ule ubora wa picha mkubwa zaidi, ndivyo ukubwa au kiwango kikubwa cha MB kinavyoendelea kutafuna. Kwa hiyo uamuzi ni wako. Ukihitaji picha iliyong'aa zaidi, lakini utambue pia kiwango kikubwa cha MB zako zinaendelea kupotea. Jambo la saba, unapoamua kumuunganisha mtu mwingine, si ndio? Wengine kuta rafiki yako ana MB anakuambia sasa niunge basi, si ndio? Tushare, tushare, tushare. Kadiri pia unavyo share na wengine, umeenda kwenye hotspot ukashare na wengine, kadiri anavyotumia ndivyo ambavyo na MB zako zinazidi kukatwa. Kadiri unavyoongeza pia, okay. Yani kadiri ambavyo yeye anatumia na wewe unatumia, zinaendelea kulika kwa kasi zaidi. Lakini kama wewe kwenye simu yako umeweza kuzuia vitu kama hivyo, autoplay, umezuia notification, umezuia na vitu vingine, yeye hajazuia vitu hivyo, simu yake inaweza ikawa inakula MB nyingi kuliko za kwako. Mwisho wa siku ukaja kushtuka, nilikuwa na GB 3, GB 5, mbona zimeisha tu mara moja kwa saa moja? Ni kulingana na wale pia ambao umewaunganisha. Kama hawaja control vitu kama ambavyo wewe umefuata utaratibu huu, basi ujue MB zako zitapotea sana. Kwa hiyo unaweza pia ukapunguza idadi ya watu au vifaa ambavyo unatumia, ambayo tunapata pointi ya saba, punguza idadi ya watu unaowaunga. Haswa haswa vifaa kama vile kompyuta. Kompyuta nayo ina vifaa vingi ambavyo vinakuwa vikiaccess mara nyingi, yani kama application hizi huwa zinajiupdate nyingine zenyewe, zina run hivyo, na inaweza kusababisha MB zako kuendelea au data zako kuendelea kuisha zaidi. Angalizo lingine zuri kabisa, unapokuwa unamuunganisha mtu, jitahidi unapoingiza password zile, angalau hata uingize mwenyewe kusudi pale mwisho kwenye kuconfirm usiweke automatic, yani kwamba wakati wowote hotspot yako ikiwa on, yeye anaweza tu kuingia kwenye mtandao wako kwa kutumia data zako. Epuka sana, weka, lakini inapokuambia ikumbuke, jaribu kusema never. Hiyo itaweza kukusaidia vizuri. Kwa hiyo ukikumbuka kanuni hizo, bila shaka zitaweza kusaidia sana. Kumbuka kulike na kusubscribe ili uweze kupata mambo mengi mazuri ambayo yanaweza kukusaidia katika matumizi yako ya simu, lakini kulinda data zako. Karibu katika chaneli yetu hii. Asante.